The effects of high inflation have not spared this tourist resort.
Wengi wetu enyewe wanafunga makazi zao, wanaenda kuangalia kazi zingine kama ile miji ingine, ama kwanza wanaenda zao bara ndo wakuje kuendelea na kazi kuanza mwezi wa 7.
And the traders have found a scapegoat in the local municipal council.
Wanasema wanatafutia vijana kazi, alafu ile kazi vibanda, wakijenga vibanda, haya municipal ndo hiyo nao wanasema wanabomoa.
That has, however, not discouraged them from wooing customers, the new air and environmental pollution laws notwithstanding.
What we shall not have is preachers in the streets with their loud voices. We will not have touts shouting everything beyond 30 meters that can annoy, because it is annoying and troubling.
The traders are clearly on a collision course with the Environment Minister. But for now, they seek answers for their immediate problems.
Serikali ina mpango wa kuongezea ushuru hasa kwa hizi bidhaa tunashughulika nazo. Sisi ni watu wa mtumba. Sasa wakiongezea ile ushuru, ile bei inabidi ipande. Sasa hapa ukipandisha bei hauzi hata ni.
Lakini badala ya 450 ningeomba huyo angelipisha shilingi 20 kwa siku, sababu saa zingine huna unga, inabidi ubahatishe huko mbele mbele, sababu umefungua kazi hukuuza.
Andrew Ochieng, Citizen News.